Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti ndogo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifikisha salama safari yangu, na pia namshukuru Allah kuwajalia ninyi kuhudhuria katika muhadhara huu mkubwa wa Ikwiriri Rufiji. Ni miaka mingi sijafika mahala hapa. Mimi kama alivyosema Sheikh naitwa Jafar bin Abdurrahman, nilikuwa mtangazaji wa Radio Imani Morogoro muda mrefu nadhani. Wale wasikilizaji wakina Tike Isa Tike na wengine watakuwa wananikumbuka sana inshallah. Mzee wangu hapa nimemwona yuko, tumesalimiana. Lakini siku hizi kuna baadhi ya athari zangu kule Radio Imani na TV Imani, katika fani zangu zingine zilikuwa kuigiza matangazo katika lugha za makabila mbalimbali. Siku hizi kuna tangazo maarufu linaitwa Baba Kobelo. Mama Kobelo kaolewa bila idhini ya mumewe. Nani akishawahi kusikia tangazo hilo inshallah? La TV Baba Kobelo mshamkuona inshallah. Sasa yule Baba Kobelo ndio mie, yule mke wangu aliolewa Dar es Salaam bila idhini yangu mjomba, ilikuwa kazi hiyo. Lakini zamani nilikuwa naigiza kama Masai ile, nasema chinjia mimi mbuzi, kama hapana raha chinjia mimi mbuzi, kila siku ya Alhamisi na Ijumaa na kara ile kichwa yake. Mimi ni jini nzito sana bwana, natoka katika ile milima ya Oldonyo Lengai na kule kwetu Mbuguni. Shaikusikia hiyo eh? Tuseme la ilaha illallah. Kwa hivyo yako mengi ambayo nilikuwa nafanya kule kwa ajili ya kuiboresha redio yetu na TV, watu wapate kuitazama na kusikiliza redio. Leo nimeambiwa nisalimie tu hapa uwanjani, lakini ndani ya salamu zangu naomba niseme mawili tu ama matatu. Semeni inshallah. Salamu zangu ndugu zangu katika mihadhara hii tuitumie vizuri pia hata kuimarisha na kuzijenga nyumba zetu. Semeni inshallah. Nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo na kusudia kuna baadhi ya nyumba zimeharibika. Na kusudia watu wanaishi kwenye ndoa kama mtu na kaka yake. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa kama jambazi na polisi. Kuna wengine wanaishi kwenye ndoa kama wahalifu, muda wote wanasubiri kupelekwa mahakamani wakafungwe. Lakini nasema hivi hasa na wakusudia wanamume wenzangu. Wanamume wenzangu wengi sana, kwa sababu hawajafundishwa ndoa ni kitu gani, wameingia tu kwa ajili wamechoka kufua, wameingia tu kwenye ndoa kwa ajili wamechoka kula gengeni, na wengine wameingia kwenye ndoa kwa sababu nyumba ziko peke yake, wametafuta walinzi wa kuwaweka nyumbani wawalindie nyumba zao. Wenye chakula wametafuta mama ntilie, mama lishe wawapikiege, wakufua wametafuta madobi wamefungia ndani. Lakini lengo la ndoa haswa wenyewe hawalijui. Sasa imefikia mahala leo wanawake wamekuwa kwenye changamoto kubwa. Kuna wanawake wanaishi kwenye ndoa kwa sababu wameolewa, lakini ndoa ishawatumbukia nyongo, kichefuchefu kitupu. Jamani, uongo kweli? Kuna wanamume wamewafikisha mahala pabaya wanawake. Wamefikia mahala wanawake wanatamani hata kusikia maneno mazuri kwa waume zao. Huu ni mwaka wa 6, hajawahi kusikia I love you. Jamani, uongo kweli? Kuna wanawake sasa hivi wamefikisha, huu ni mwaka wa 8, hawajawahi kulishwa kwa mkono wa mumewe. Anaona kwenye TV tu, kwenye maigizo. Uongo kweli? Mahaba yamepotea, mapenzi hakuna tena. Labda niseme tu kwa mukhtasar, duniani wanamume wenzangu, samahani, si kama nawakera ni radhi, tunakumbushana kwa ajili ya la ilaha. Duniani Wanamume wenzangu, lazima mtambue hakuna watu wanaojua kupenda kama wanawake, hakuna. Narudia tena, duniani hakuna watu wenye kujua kupenda zaidi kama wanawake. Mwanamke unaweza usiwe na nyumba, usiwe na gari, usiwe na maisha mazuri, yani fedha huna, choka mbaya, pangu pakavu, tia mchuzi, macho kumchuzi, mkono kuubwabwa, hali yako ni ngumu sana, lakini kama unamhendo vizuri na kumpetipeti na kumpa maneno mazuri, ulimi wako umenyooka kwake, lakini pia unamtekelezea chochote kidogo kwa uwezo wako ulicho nacho, unamtekelezea. Wallahi mwanamke huyu yuko tayari hata kulala nyumba ambayo karibuni inaanguka. Kila siku nyumba hii inauliza, nianguke leo, nianguke kesho. Yuko tayari kulala nyumba hiyo. Uongo kweli? Wanawake wanajua sana kupenda. Asikudanganye mtu kwamba wanatafuta mali, la, ni wachache tu, wahemea tumbo wachache tu, lakini wengi wanafata mahaba. Mwanamke uwe na jumba zuri, uwe na magari mengi ya kutosha, uwe na wafanyakazi, lakini kama umhendo, humjali, humthamini, umemfanya nafasi ya tatu, humsikilizi, wallahi yuko tayari kama hana imani ya Mwenyezi Mungu akagongwe na bajaji hata ya muuza mkaa. Uongo kweli? Watagongwa na bajaji. Unajua bajaji, watoto, kuna watoto watagongwa wake zenu na bajaji hata na muuza mkaa. Uongo kweli? Watoto, si mnajua bajaji? Si mnajua? Basi mama yako skazi anagongwa na muuza mkaa na bajaji yake. Tuseme la ilaha illa Allah. Lakini chanzo kikubwa utakuta ndani hakuna mapenzi. Kuna wanamume wanagubu balaa, kuna wanamume wana makelele kwenye nyumba zao, kuna wanamume wakali balaa. Mada hii nitaandalia muda wake, semeni inshallah. Pamoja wako wanawake wakorofi pia nitakuja kuwazungumzia, lakini chanzo cha mahaba ndani ni mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanamume onyesha njia, mwanamke atafuata. Wallahi kuna wanawake wanaishi kwa amani sana kwenye ndoa zao, lakini kuna wanamume wanawatia dhiki baadhi ya wanawake wanaishi kwa tabu sana kwenye ndoa zao. Lakini mwanamume mwingine sio kwa mwanawe tu, sio kwa mkewe tu, mwanaume mwingine mpaka kwa watoto. Siku akiaga na safiri, watoto wanafurahi. Uongo kweli? Wanangu, baba yenu kesho anasafiri. Unasemaje? Unasemaje? Baba yenu kesho anasafiri. Uyu, uyu. Tuseme la ilaha illa Allah. Sasa we baba jambazi, mpaka watoto wanafurahi. Sasa mkeo atakuwa na hali gani kama wanawe wanafurahia kuondoka kwako? Lakini wallahi mwanamke anayeishi kwa upendo katika nyumba yake, mumewe siku akimuaga anasafiri, mchozi unakaribia kumtoka. Uongo kweli? Wallahi kuna wanawake wanalia kwa safari tu, mpaka mwanamume anamtia kifuani mkewe, mke wangu, safari sio kifo, mbona unalia? Nitarudi, niombee kheri tu. Hapana, mimi siwezi kuishi peke yangu. Tuseme la ilaha illa Allah. Mahaba shekhe, mtoto amefikishwa mahala pazuri mpaka chozi la mwagika shekhe. Na wallahi kwa mwanamke ambaye anaishi kwa upendo na mumewe, mumewe akisafiri, ile safari yako unafika tu unasikia message inaingia kwa mtiririko wa mashairi kwa mahaba. Sijui nijaribishe kidogo kwa mashairi, tujaribishe kidogo inshallah. Utasikia salamu zikufikie popote pale ulipo. Mtoto anaanguka mashairi huyo. Mwenzio ninaumia haliishi wewe seko, bado nazikumbukia raha na mahaba yako, na yote tulopeana ya furaha na vicheko. Mwisho namalizia mwa. Dume linajisikia jamani, raha sio raha. Na mwanaume kama ni mtundu mtundu Mwenye hapo hapo anamjibu, amcheleweshi, kwanza anafurahi, anacheka, na yeye hapo hapo anaanguka nyingine. Nambie nifanye nini pendo langu lijue, na wewe uniamini ili usinisumbue, ujue na kuthamini ni tayari kufa nawe, na hapa ulimwenguni hatokei kama wewe. Na naye anamaliza mwa. Ujue ndoa hiyo imesalimika, hiyo ndoa hiyo imesalimika hiyo. Watu wanaanguka mashairi kwa ajili ya mahaba. Kwa hiyo ndugu zangu, Allahu akbar, kuna vitu navikumbuka, muda utoshe hapa inshallah. Ngoja tutaongezea hata kesho pia ni siku, semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, nyumba zetu tutaziandaa vipi? Misikitini sala za Ijumaa hazitoshi. Kwenye mihadhara kama hii wanakuja hapa wenye kusali na wasiosali, wakija hapa wakaelezwa wakasikia, huenda nyumba zikajengeka pia. Hata kuna wakina baba majabari wakipewa maneno malaini wakakumbuka kwamba wewe ni binti wa watu maskini, ulikuwa unadekezwa kwako, wapaswa pia kwa mumeo udeke, atakudekeza. Lakini bila kwenye mihadhara atakumbushwa wapi? Na stori zenyewe zote kijiweni za kihuni huni tu. Kuna wazee unaambiwa kwenye kijiwe, hasa wa Dar es Salaam, wana mtihani, mzee kabisa meno hana, lakini bado ukimwambia shikamo hakubali. Wallahi nakwambia ndio stori za kijiweni. Kwenye kahawa bwana hamnaga stori za maana sana, hamna. Mzee hana meno lakini akisalimiwa na binti wallahi aibu. Salamu alaikum, anageuka namna wa alaikum salamu, mwana mastara shamsi mlawali kwa sindano tiftifu la halala lau kana tambala. Hujambo eh? Yanatoka wapi maneno haya? Miaka 85 yanatoka wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa leo mimi nasalimia, naomba nikwambieni kitu kimoja, semeni inshallah. Hii mihadhara hii tumeianza muda mrefu na ndugu zangu Mwalimu Saidi Kinyogoli, alikadhalika Sheikh Rajab Salum, Sheikh Anwar Abdullah Jongo. Tunaye hapa babangu katibu huyu mkuu wa umoja wa wahadhiri Sheikh Mwaipopo, ametutoa mbali sana. Hata huyu mpiga picha wetu Saimu Gwao, subhanallah, tumetoka naye mbali sana. Tuko wadogo, hatuna ndevu, tunafanya kazi ya dawa. Samahani kidogo nikugusieni jambo kidogo katika mihadhara yetu na juhudi zetu, na ndio maana hata ikifikia mahala mnaambiwa kwamba kuna juhudi inatakiwa ya kujenga msikiti, basi pupia kufanya. Kuna juhudi inatakiwa kwenye dawa, pupia kufanya juhudi hiyo, kwa sababu kwenye mihadhara kuna changamoto nyingi sana. Semeni tena inshallah. Wangapi wanatuombea dua tukijaliwa twende tukawatembelee jamaa zetu Masai vijijini kabisa. Allah takbir. Basi nieleze tu jamii ya kimataifa kupitia Saimu Gwao Video Production, tunahitaji sana nguvu zao duniani kote, sehemu mbalimbali. Tunahitaji Markazi Safina watupe support tuweze kuitangaza kalima ya Allah. Dini hii lazima itangazwe, lakini sio kwa sadaka hii ya shilingi 1000 moja. Bado muda unazidi kwenda, tunajitahidi na nyinyi Waislamu mnajitahidi sana kwa mia mia zenu kuchangia dini ya Allah iende mbele, lakini bado tunashindwa na wenzetu wanapeleka mpaka mazawadi, wanapeleka mavazi na manguo, masuti, kuwashawishi watoke kwenye Uislamu. Sisi hatuende hata na kibaragashia. Tunaishauri pia jamii ya kimataifa ambao wanafuatilia YouTube channel yetu ya Markazi Safina, lakini pia wanafuatilia channel ya ndugu yetu Saimu Gwao, tunataka na wao watoe kampani, watusaidie, watusupport kwa hali na mali. Sio utoe fedha, kama unaweza kuleta hata balola kanzu, lete tutembee tukatangaze dini ya Allah, na wao pia waone tunawakirimu. Mtu ukimkirimu anakuwa tayari kukusikiliza. Uongo kweli? Ndio. Inshallah muda.